Msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo ni nguvu yetu. Msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo ni uzima wetu. Msalaba wa Kristo ni fahari yetu. Msalaba wa Kristo ukombozi wetu. Msalaba wa Kristo ni nguvu yetu.
Wazazi vigelegele jamani kwa masista. Asante.
Hapa umevaa kitu gani?
Nimevaa msalaba.
Msalaba maana yake nini? Mbona sikuelewi?
Maana yake ni mti wa ukombozi ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa alitundikwa juu ya msalaba.
Aha, kumbe. Mababa wa kanisa na watakatifu wanasemaje juu ya huu msalaba?
Mwandishi Tito Sizabo alisema hivi: msalaba ni mfunguo unaotufunulia siri ya fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 alisema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kumbe huyu mtakatifu alimaanisha nini kusema hivi?
Mtakatifu Yohani Krisostomo alipokuwa akitafakari juu ya msalaba, kwa sauti ya mshangao na mapendo alisema, "Oh Mungu, ni mshangao gani kuona mwana wa Baba wa milele akisulubiwa pamoja na wahalifu juu ya msalaba." Akaendelea kusema, namuona Yesu katikati ya Baba na Roho Mtakatifu. Namuona Yesu katikati ya Musa na Eliya. Namuona Yesu katikati ya wevi wawili. Maana yake huyu Yesu aliyesulubiwa juu ya msalaba anaonekana katika asili yake kama Mungu. Anaonekana katikati ya watakatifu waliowakilishwa na Musa na Eliya. Pia anaonekana juu ya msalaba akisulubiwa pamoja na wahalifu, yaani sisi wa dhambi, ili atukomboe katika utumwa wa dhambi.
Umejibu vema, hongera sana.
Lakini tunawezaje kuelezea msalaba wa Kristo?
Tunaweza kueleza msalaba wa Kristo kwa maana mbili. Maana ya kwanza, msalaba wa Kristo kama mti. Maana ya pili, msalaba wa Kristo kwa maana ya kiroho. Kihistoria, mti wa msalaba na kifo cha Kristo ni mambo yaliyokuwa katika mpango asili wa Mungu, mpango ambao ulitangulia dhambi ya Adamu. Maana yake ni katika mti huo huo wa Edeni wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu alitenda dhambi. Na katika mti huo huo wa Edeni mwanadamu alipata ukombozi kwa njia ya Kristo.
Na maana gani kusema hivyo?
Maana yake ni Adamu kwa kutomtii Mungu, dhambi iliingia ulimwenguni. Na Yesu Kristo kwa kukubali kumtii Mungu na kukubali kutundikwa katika mti wa msalaba, ukombozi ulipatikana.
Aha. Msalaba wa Kristo kwa maana ya kiroho ni mateso. Yesu mwenyewe anasema katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 14 aya ya 27 inasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Naye Mtakatifu Paulo anawafunulia Waefeso upendo wa Mungu. Ukisoma Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 18 hadi ya 19 inasema, ili mfahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wa Kristo Yesu kwa wanadamu wote.
Hivi huyu Mtakatifu Paulo anavyosema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, anamaanisha nini?
Asante sana ndugu Nito. Sikiliza nikwambie. Mtakatifu Gregori wa Nisa anaeleza kuendana na maneno ya Mtakatifu Paulo wa msalaba, anasema msalaba urefu wake ni sehemu inayoelekea juu, upana ni sehemu inayoelekea chini, kina na kimo ni sehemu, ni mikono iliyokingama.
Maana yake nini? Mbona hatujaelewa vizuri?
Maana yake Mungu anatupenda sana kwa urefu, kwa upana, kwa kimo na kina. Hii inamaanisha kwamba upendo wa Mungu umeenea pande zote za dunia, yaani mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Upendo wa Mungu hauna ubaguzi.
Hivi nimewahi kusoma katika maisha ya watakatifu kwamba Mfalme Konstantini aliongoka kwa ishara ya msalaba. Ni kweli?
Swali zuri sana ndugu yangu, tena nisikilize kwa makini.
Ndio. Yes.
Kwa uhakika katika karne tatu za mwanzo za Ukristo, msalaba haukuelezwa kinaganaga. Wakristo walipendelea kutumia picha ya mchungaji mwema, samaki na njiwa. Mwaka 326 mama ya mfalme huyu Konstantini ambaye aliitwa Helena aliugundua msalaba wa Yesu huko Yerusalemu, ambapo watu wengi sasa hivi wanaenda kuhiji Yerusalemu. Na pia katika karne ya 4 kipindi kipya kilianza ulimwenguni kwa sababu ya kuongoka kwa mfalme Konstantini mkuu na kuwa Mkristo. Injili ilianza kuhubiriwa katika miliki yote ya Kirumi kwa uhuru, na matokeo yake mji wa Roma ambao damu ya mashahidi wengi wa Kristo ilimwagika. Mji huo ulikuwa makao makuu ya uinjilishaji.
Alafu wewe hukuwa mbali sana na askofu. Najua leo ulikuwa makini sana kumsikiliza askofu kwenye mahubiri yake. Uko vizuri sana.
Hivi huyu mfalme Konstantino aliongoka kivipi? Mbona sijawaelewa?
Sikiliza nikwambie. Inasemekana kwamba kabla ya vita Mfalme Konstantini kabla ya vita sehemu ya daraja Milvini, Mfalme Konstantini alipata maono ya msalaba, ukawa angani, ukawa unaning'inia, na akasikia maneno yanayosema kwamba kwa ishara hii utashinda. Na ukweli alishinda vita na baadaye akaongoka. Leo hii msalaba wa Kristo, leo hii msalaba wa Kristo ni nguvu ya wanadamu na tunajivunia.
Swali zuri sana.
Kwani msalaba zamani ulitumikaje?
Msalaba zamani ulitumika kwa namna mbalimbali kadiri ya mila na desturi zao. Kwa tamaduni ambazo zipo karibu na jangwa la Sahara, walitumia msalaba ya matawi ya miti kwa ajili ya kupamba mahali patakatifu. Viongozi wa dini na watabiri walichora msalaba kwenye ardhi na kitu cheupe, na waliamini kuwa iliwapa nguvu kutabiri mambo ya siku zijazo. Kwa watu wa India walitumia msalaba kuweka alama mahali ambapo kifo cha kikatili kilitokea. Kwa watu wa Misri, msalaba wa kawaida ulikuwa kuwakilisha ishara za Miungu, wakati huko Persia unawakilisha vitu vyote vinavyoufanya ulimwengu.
Na tena kabla ya utawala wa Rumi, Wayahudi hawakujua msalaba. Tena kabla ya utawala wa Rumi, Wayahudi hawakujua msalaba. Adhabu ya hadharani iliyotumika ilikuwa kuwaua watu waliodhaniwa kuisaliti nchi kwa kuwapiga mawe mpaka kufa, na hasa wale waliotoroka jeshi. Alexander Mkuu alipoingia katika madaraka katika nchi ya Yuda, aligundua mbinu ya kutumia msalaba kwa kuwakamata watu walioisaliti nchi. Alexander Mkuu alipoingia katika madaraka katika nchi ya Yuda, aligundua mbinu ya kutumia msalaba kwa kuwaua watu waliodhaniwa kuisaliti nchi. Na tena na nia ya malengo ya kuwakamata na kuwatesa watu kwa njia ya msalaba, kusudi lao ilikuwa ni mhalifu afe taratibu juu ya msalaba, tena kwa maumivu makali.
Halafu ikawaje baadaye?
Sikiliza nikwambie, katika karne ya 4 kifo cha kusulubiwa msalabani kilipigwa marufuku, na hii ni kwa heshima ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Msalaba ambao ulikuwa chombo cha kuwatesa wahalifu sasa ni chombo cha huruma na msamaha wa Mungu, chemchemi ya neema zote apewazo mwanadamu. Kwa hiyo sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu imepata chimbuko lake mwaka 335 ambapo Mfalme Konstantino alipojenga makanisa mawili na kwa mara ya kwanza akaonyesha masalia ya msalaba mtakatifu. Aha, kumbe msalaba wa Kristo ni nguvu yetu sisi.
Jamani, makofi na vigelegele kwao.